Yes, hello mambo vipi? It's me again, I'm Kandi and this is Kandi Tech. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa Khamis Kandi Junior kwenye channel ya Khamis Kandi Junior. Lakini pia nikujulishe kama we ni mwanafamilia mpya, make sure una subscribe channel hii, lakini pia usisahau kuturn on kengele ili tutapokuwa tuna post video mpya zinakufikia kwa wakati. Okay, leo tunakuja na kitu tofauti. Tunafahamu tumekuwa tukitangaza kuhusiana na kozi yetu ya graphic designs ambayo itaanza tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9, ndani ya miezi miwili. Na program ambazo tutasoma ni Adobe Photoshop, Adobe Illustrator. Yeah, so lakini pia baada ya kozi tutatoa ofa ya kumenta wale ambao tumewafundisha kozi hiyo. Ina maana tutakusaidia pia kuwa pamoja na sisi kwenye group in case wakati unafanya practical unahitaji kitu chochote kukifahamu zaidi na zaidi kupitia program zile ambazo tumesoma, tutaweza kukusaidia. Lakini pia tutakusaidia kukutana na graphic designers wengi duniani ikiwemo Tanzania. Tutakukutanisha na graphic designer ambao unaweza ukasaidika kupata uzoefu, lakini pia kusoma mbinu tofauti tofauti kupitia wao kazi wanazozifanya, lakini pia kujiendeleza kwa kile ambacho umekisoma kwetu. So hiyo ofa tutakupa baada ya kuwa umemaliza kozi yetu. So kama unahitaji kujiunga na kozi hii, namba nimekuwekea kwenye description hapo, unaweza ukaingia WhatsApp moja kwa moja ukanitext kwenye hiyo namba na nikaweza kukuunganisha na group la ambao watashiriki kozi hiyo tarehe 1 mwezi wa 8, sorry. So kama unaangalia video hii mbele ya tarehe yoyote ndani ya mwezi wa 8, kwa sababu video hii imerekodiwa kabla ya tarehe ya mwezi wa 8, so unaweza ukatutafuta na tukakusikiliza. Unaweza tukaangalia labda muda uliotutafuta bado hatujasoma sana, labda wewe sio beginner, ni mtu ambaye uko intermediate, tukaongea na wewe tukaangalia jinsi gani tunakusaidia kwenye masomo ya graphic design. So karibu sana Kandi Graphics, lakini pia karibu Kandi Tech, na hii ni Kandi Tech. Okay, so kwenye Kandi Tech leo tutasoma Google Meet na ndio program ambayo tutaitumia kufundishia masomo yetu ya graphic design. So kwenye Google Meet kwanza unachotakiwa kujua, unatakiwa uwe na browser ambayo ina support Google kama Google Chrome au browser yoyote ile ambayo ina Google ndani yake. So ina maana browser hiyo itakusaidia wewe kupata applications za Google ambazo unaweza ukatumia free na zile za kulipia ukalipia. So Google Meet inashuka pamoja na Google feature. Na sehemu unaweza ukaipata Google Meet, utakuja hapa kwenye vidoti 9, ukibonyeza hapo utakutana na application nyingi za Google Meet. So utakuja hapa kwenye Google Meet. Kabla hatujaingia ndani kwenye Google Meet, nataka nikuelezee Google Meet inatumika kwenye nini. Google Meet inatumika kwenye vikao vyovyote ambavyo unaweza ukafanya, lakini pia inatumika kwenye vikao ambavyo unaweza ukafanya lakini unahitaji ushare presentation na wenzako. Lakini pia Google Meet itakusaidia wewe kufanya vikao vya familia, kwa sababu kwenye Google Meet unaweza ukamuadi mtu specific, sio kila mtu anaingia. Unaweza ukamuadi mtu, lakini pia unaweza ukatoa link na ukamruhusu unayemtaka na ukamkataa usiyemtaka. So hiyo yote itakusaidia kufanya kwenye Google Meet unapoandaa conference yako. So tutaingia moja kwa moja kwenye Google Meet ili tukaone kuna kitu gani. So tukiingia hapa, feature ya mbele ya kwanza kabisa ukibonyeza pale itakuletea hivi. So kabla hatujaingia huku kwenye hizi option mbili ambazo tutazisoma, kuna kitu kinaitwa Get Started. Kwenye Get Started hapa ni unaenda kutry au kujaribu Premium Google Meet, ambapo huko kuna baadhi ya feature utaenda kuzilipia na application. So kama unahitaji kulipia unaweza ukaingia hapo na ukaenda kulipia. Ama sisi ambao tunahitaji kutumia bure, tutadili na hizi option mbili. So option ya kwanza ambayo tutapenda tuisome ni enter a code or link, kuingiza code ya kikao au link ya kikao ambayo umetumiwa na mtu au host ambaye anahitaji ushiriki kwenye kikao chake. So utachukua ile code, utaicopy kule, utakuja then utaipaste hapo, au utachukua link ambayo umetumiwa, utakuja utaipaste hapo, au ile link unaweza ukaingia moja kwa moja ikakupeleka kwenye conference moja kwa moja au meeting.
So nafikiri kwenye option ya kwanza tumemaliza. So kabla tujaenda kwenye option ya pili, so ukisha copy hiyo link au code, hii neno join litakuwa la blue, litakuruhusu wewe kubonyeza join, then utajoin kwenye conference. So baada ya hapo tutaingia kwenye new meeting. Kwenye new meeting kuna option tatu. Option ya kwanza ni create a meeting for later, lakini pia option ya pili ni start an instant meeting, lakini ya tatu ni schedule in Google Calendar. Tutakuja tutazielezea zote. Tutaanza na ya kwanza. Ya kwanza ni create a meeting for later, kutengeneza mkutano kwa ajili ya baadaye. So kwenye kutengeneza mkutano kwa ajili ya baadaye, na maana ukibonyeza hapo wanakupa link ambayo imetengeneza moja kwa moja mkutano ambao unaweza ukashare na watu muda ambao wewe utaingia na watu wataingia kwenye mkutano. So kwa mfano ukibonyeza hapo utaona wanakutengenezea linki kama namna hiyo. So unaweza ukaikopi na ukashare na washiriki ambao unahitaji washiriki conference na wewe. So ukirudi hapa kwenye option ya pili, start an instant meeting, ina maana unaenda kuanza mkutano immediately na watu ukiwatumia link ya huo mkutano wako, ina maana watu watajiunga moja kwa moja na wewe ukiwa pale kwenye mkutano wako. Na option ya tatu ni schedule in Google Calendar. Kwenye schedule in Google Calendar ina maana hapo unaenda kutengeneza kalenda yako ya mkutano. Kwa mfano ukibonyeza hapo schedule in Google Calendar itaenda kukufungulia tab nyingine au window nyingine. So hapa ina maana utaenda kutengeneza. So ita pop up hii setting baadhi kwa ajili ya theme ya Google Meet. So utachagua dark. So ukibonyeza gari tayari itakuwa hivyo. So hapa itakusaidia wewe kutengeneza title ya mkutano wako, lakini pia itakusaidia kutengeneza kuset tarehe ya mkutano, saa ambao mkutano utaanza na saa ambao mkutano utaisha, lakini pia tarehe ya mkutano ambao utaisha. Lakini pia unaweza ukaseti hapa kwamba mkutano utakuwa ni siku nzima au ni baadhi ya masaa, so utaseti hapa. Lakini pia hapa unaweza ukaseti kwamba mkutano urudie au usirudie, so ni hapa. Lakini ukija huku chini kuna baadhi ya vitu utaset ikiwemo ni location, notification kwa ajili ya kukunotify wewe muda au mkutano mzima. Lakini pia unaweza ukachagua kwamba notification iwe katika namna gani. Kama ni kwa email unaweza ukaweka hapo kwa email, na mkutano na nini notification ya email ije muda gani, si tunaelewana? So unaweza ukaseti hivyo, kaandika hapo, labda hapo kaandika ije dakika 30 kabla mkutano, email ya ndo email ingie, au ukaseti hapo hours, ukaandika hapo sasa kama ni hours ukaandika hapo lisali moja, kwa mfano hapo kaandika ije masaa mawili kabla ya mkutano, au unaweza ukaset days ije 2 days before the meeting. So according wewe utakavyo set 2 weeks before the meeting, so hivyo utakavyo seti wewe, so namna hiyo. Okay, baada ya kuwa umeseti hivyo uta save. So ukisave mkutano wako tayari utakuwa uko hivyo. So kama unakumbuka kule hatukusave, hatukuandika title, so iko no title. So ikiwa hiyo tarehe 28 saa 9, ina maana mkutano wangu utaanza na utaisha saa 10. So iko namna hiyo. So hiyo ni option ya tatu. So sisi leo tutaingia kwenye start an instant meeting. Hapo ndio tunaenda kusoma basic zake. So kabla tujaenda hapo, ukisha set kule mkutano kwenye Google Calendar, ukirudi hapa kwenye ukifungua Google Meet yako utaona wamekuwekea ratiba yako. So hata kama una mikutano 10, ratiba yako utakuwa unaiona hapo. So unaweza ukaingia hapo, ukibonyeza hapa, na maana moja kwa moja utakuwa unaingia kwenye mkutano wako. So ukiacha hapo, tutaenda kwenye start an instant meeting. So ukiingia hapo kwenye start an instant meeting, ita load alafu then itafunguka namna hiyo. So hapa kwenye hilo pop up tutaanza nayo. So hapa iliyoandikwa add others means kwamba unaenda ku add watu ambao watashiriki na mkutano wako. Kama ni watu ambao umekuwa uki email nao kwenye email yako, unaweza ukawaona hapo kama walivyokuja hao. So utachagua hapo pap, utachagua na huyo, utachagua na huyo, utabonyeza send email, na maana watatumiwa link ya mkutano wako. Ina maana wakati ukifika Tayari watakuwa wanajua jinsi gani ya kuingia kwenye mkutano wako. Au unaweza kama una email ya mtu ukabonyeza ukacopy ukapaste email yake hapo, au ukaandika email yake hapo, then ukafuata utaratibu mwingine kama tulivyochagua kwenye email. So ukituma, ina maana itaenda kwenye email yake na wewe ataingia moja kwa moja kwenye mkutano. Au unaweza ukacopy link hapo ukamtumia kwenye WhatsApp, kwenye mtandao wote, then aka login kupitia link. Na maana akija utamuona hapo kwenye dashboard yako, utaenda kuona jinsi gani utakavyomuona. So okay, tukimaliza kwenye hiyo ile pop up, tutakuja hapa chini kulia, utaona kuna saa. Saa hiyo iko the same as local time ya kompyuta yako. Hiyo ni kukujulisha kwamba mkutano wako umeanza muda gani na kama unakumbuka ulihitaji uishe muda gani, na maana itakuwa ni njia sahihi ya kukusaidia wewe kukukumbusha kwamba muda wako unakaribia kuisha wa mkutano. So inayofuata hapo ni herufi zisizosomeka. Hizo ni namba za mkutano wako, ni ID namba ambazo hazifanani na mkutano mwingine. So kama ndio unatazama video hii, usisahau kusubscribe channel yangu, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare, na utakuwa umetisha sana. Asante. So baada ya hapo kuna mic. Mic hii itakusaidia wewe kusikika kwenye mkutano na washiriki wote kukusikia, lakini pia ukimute hapo ina maana hautasikika kwenye mkutano. Na video, alama ya video hapa inamaanisha ukiwasha hapo utaonekana kwenye mkutano, ndio maana utachukua unakizungumza kitakuwa kinasikika na kuonekana kwa watu ambao wanashiriki na wewe mkutano. So kabla tujaendelea, ukiwasha mic kuna waves unaziona kwenye logo yako, na maana zinakuwa zinaongea. Ukizima, ukiongea hausikiki. So kujua kama nasikika au sisikiki, inabidi uwashe na uangalie, je, waves zinatoka. Na maana kama kuna tatizo kwenye mic yako, ina maana utajua kupitia waves ambazo zina wave huku kwenye logo yako au picha yako. So namna hiyo. Ukitoka kwenye video, video sitaiwasha hapa kwa sababu of course nipo Egypt, kuna joto kali, kwa hiyo niko kifua wazi. Okay, tunaendelea. So ukibonyeza hapo means kwamba utashare video na watu wengine, I mean video ya profile yako, so itaenda kwa watu wengine. So inafuata hapa ni share screen. Share screen ina maana okay, so ilikuwa on. So ukija hapa kwenye share screen, ukibonyeza hapo utakuja kwenye share screen, kuna option tatu. Option ya kwanza ni tab. Tab ambayo unayo hapo umeiwasha. Tab wanakusudia hizi ambazo ziko active. So unaweza ukaselect tab ambayo unaitumia. Kwa mfano hii hapa ndo tab ambayo naitumia. Nikibonyeza share, na maana nitashare na nyinyi tab ambayo naitumia. Kwa mfano hapa niko kwenye tab ya Meet na hapa nipo kwenye tab ya calendar. So nikibonyeza share, ina maana tab ambayo mtakuiona ni tab ya calendar. So ina maana naweza nikaelezea chochote kupitia tab ya calendar. So namna hiyo, na maana hata nikiingia hapo, na maana mtakuwa mnaona namna hiyo. So hivyo kwa mfano nikiingia hapo, na maana utakuja ku pop up ile nani meeting yangu. So kwenye meeting utakuwa unaona calendar. So chochote nitachokifanya hapa, ina maana wewe utakuwa unakiona. Kwa mfano nikija hapa nikisema create, ina maana huku unaona ina create. So chochote nitachokuwa nakifanya hapa kwenye tab ambayo naishare, ina maana wewe utakuwa unaona kwenye meeting. So that's it. So let's back to the meeting. Okay. So hapa tutabonyeza stop sharing. So itakuwa namna hiyo. Tutarudi hapa kwenye share. So kwenye share tumesema kuna option tatu. Option ya kwanza tab, tumeshaona jinsi ya kushare Chrome tab. Share ya pili ni window. Window ni zile ambazo umeziwasha. Kwa mfano ukiangalia hapa chini kuna Explorer iko wazi, kuna Google Chrome iko wazi, kuna Google Chrome 2 iko wazi, lakini pia kuna hii Ops iko wazi. So hizo ndio window, ndo anachomaanisha. So unaweza ukashare window ambayo wewe umeiwasha kule na vitu kama hivyo. So sihitaji kushare kwa sababu kuna vitu sitaki kushare. So ukija hapo kuna kitu kinaitwa entire screen. Entire screen means kwamba unaenda kushare kompyuta yako yote. So popote ambapo utakuwa unaingia kwenye kompyuta yako, wale ambao unashiriki nao kikao watakuwa wanaona kompyuta yako. So sitafanya hivyo, lakini ukiwa unafanya majaribio baada ya kusoma hapa kwangu, unaweza ukathibitisha kitu hicho. So kama ndio unatazama video hii, Usisahau kwamba hii ni Khamis Kandi Junior, na usisahau kuisubscribe, kucomment, kulike na kushare na watu wengine ili waweze kufaidika na hichi tunachokisoma hapa. So ukiwa huhitaji kushare utabonyeza cancel, so itarudi nyuma na itakuwa hivyo. Lakini inayofuata hapa ni nini? Send reaction, ambayo hizi reaction nitakazozifanya hapa zitakuwa zinakuja automatically kwenye meeting. Kwa mfano nikibonyeza hapo utaona huku imeappear, so watu wote watakuwa wanaona hichi mimi ninachokifanya hapa. So namna hiyo. So unaweza ukabadilisha rangi ya reaction zako ukaweka nyeusi. Yeah. So namna hiyo. So itakuwa namna hiyo. Ukitaka hii tab itoke ambayo umeifungua hapa, hii menu, unabonyeza hapo kwenye emoji, so itatoka namna hiyo. Lakini kitu kingine ambacho ni kizuri sana, kwa mfano nafundishwa lugha ambayo wewe hauko vizuri, unahitaji subtitle. So unaweza ukaja hapa kwenye caption ukabonyeza on caption, alafu then ikaenda kutafsiri lugha ambayo wewe unaitumia. Mimi kwenye Google yangu niliseti lugha ya Kiswahili, that's why unaona hapo naongea na Kiswahili kinajiandika. Kwa mfano hivyo nikasema, habari ndugu yangu, karibu kwenye channel yetu ya Khamis Kandi Junior. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na wengine waweze kufaidika. So kama unavyoona hapo inaandika na mambo yanaenda vizuri kabisa. So jinsi ya kufanya hivyo kwenye caption, kwa mfano kuongea kwa mfano Kiswahili kama hivyo, utakuja hapa kwenye lugha, kwenye alama ya dunia, utakuja kuchagua lugha unayotaka. So sio mzuri kwenye Kiingereza, lakini tunaweza tukajaribu Kiingereza ili tuone Kiingereza kina type vipi. So namna hiyo utakuja utabonyeza English hapo, so itaandika hivyo. Tutasema hello, my name is Kandi, welcome to my channel, don't forget to subscribe the channel, lakini pia usisahau kushare. Sio lugha yetu, ni lugha ambayo imekuja na mzungu, samahani. Okay, so namna hiyo. Natania, ukibonyeza off kwenye caption hapo tayari ita turn off caption yako. Lakini pia nikujulishe tu kwamba caption hii uki turn on, watu wote kwenye conference wanaona kile ambacho wewe ume turn on kama ni host, lakini kama ni contributor wa kawaida haitaonekana. So kitu kingine cha muhimu ni raise hand, yani ile kunyanyua mkono. Tupo kwenye meeting, unahitaji kuuliza swali, una hoja, una maoni, so uta raise hand na ita pop up hapa pembeni ambapo watu wote wataona kwamba ume raise hand. So una hapa atakuletea it sounds like you have said something, so your hand will be lowered. Umeelewa? So baada ya kunyosha wanasema inaonekana kama vile umeongea kitu, so mkono wako utashushwa. So kwa mfano nikiwa nimemute hapa nika raise hand, haitashushwa na sitaletewa ile message mpaka pale nitakapo turn on mic yangu na nikaongea kitu, baadaye wananiletea ile message kuniambia kwamba inaonekana kama umeongea kitu, so your nani itashushwa. So usipobonyeza keep it raised, ina maana wataishusha automatically as you see. So nafikiri hapo utakuwa umenielewa. So tuta turn on mic, tutaendelea. So raise hand umeielewa, lakini pia kwenye raise hand hapo hapo ukishusha hapo, ukipandisha mkono hapo kabla hujaongea, kama unahitaji tena kuongea utarudi pale pale, utabonyeza, tayari utakuwa umeshusha mkono. Nafikiri wale wa darasani shule ya msingi huko, kwa wale tuliosoma chemchemu Konguruka, tuliosoma Mihamani Kasuku pale Kigoma, Kigoma pale Lwiche, so mtakuwa mmenielewa. Kabla hujaongea unanyosha mkono juu, alafu then mwalimu anakuruhusu, alafu unashusha mkono. So tutakuwa tumeelewana hapo kwenye mkono. Tukienda mbele zaidi kuna more options, option ambazo zitakufanya wewe uenjoy dashboard yako au dashboard ya Google Meet. So ukibonyeza hapo utakutana na adjust view. Adjust view ni muonekano huo wa hii screen ambayo ni kubwa, ambayo ni sehemu ya kufanyia presentation. So ukibonyeza hapo utakutana na setup tofauti tofauti za view yako. Kwa mfano mko wengi, tungekuwa watu wengi hapo, ungeona watu wamepop up pembeni hapa hapa. So jinsi ya kuseti kama unavyoona, kwa mfano unaweza kuweka hii nini sidebar. So ukifanya hivyo inakuwa fresh. Sema hapa mimi niko peke yangu, that's why unaona vitu havikubali, havionekani, so hauwezi kuona mfano. Lakini unaweza ukaja ukachagua unachotaka kwenye adjust view. Ukirudi hapa hapa kwenye more options, kuna full screen, unaweza ukabonyeza hapo ukashare, wewe ukatanua screen yako ili uweze kuona kwa ukubwa zaidi namna hiyo.
Lakini unaweza ukarudi hapa hapa kwenye more options, exit full screen, tayari ukatoka na ukaendelea na vitu vingine. Lakini ukirudi kwenye more options kuna open picture in picture mode. Open picture in picture mode means kwamba upo kwenye meeting lakini kuna kitu kingine unahitaji kukifanya, na hichi hakitaonekana kwa watu wengine unless uwe umeshare screen. So ukibonyeza hapo tayari mkutano wako utakuwa utaendelea na vitu vingine, lakini mkutano pia utakuwa unaendelea. So unabonyeza hapo kurudi kwenye mkutano wako na maisha mengine yanaendelea. So nafikiri iko hivyo. Backgrounds and the effects. So kama unatumia video, sasa hivi siwezi kuweka hii kwa sababu sijawasha video, kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu. So siwezi kunani, lakini ukibonyeza hapo utaenda kupangilia video yako, effects, kuweka blur na vitu kama hivyo. Nafikiri watu watakuwa wananielewa, wale watu wa video. So that's it. Okay, so kitu kingine na cha mwisho kwa leo ni kukata simu au kumaliza hiyo conference ambayo umeianzisha. So ukibonyeza hapa utakuwa umekata conference. So kabla hatujakata, kuna kitu cha muhimu ambacho unatakiwa ukijue. Ukiwa wewe ndio host ambaye umeandaa mkutano, watu wanaoshiriki utawaona wapi? Watu wanaoshiriki utawaona hapa kwenye people. So ukibonyeza hapa, watu wote wanaoshiriki utawaona hapa, na hata mtu akinyosha mkono utaona hapa fulani kanyosha mkono, lakini pia utaona hapa mkono wake utakuwa uko raised. Na huku majina ya watu wote wanaoshiriki wanaitwa contributors. Hata nani, utofauti wa host na wao, ya maana kwa host itakuwa hapa kuna meeting host, au wengine itakuwa ni contributors tu wa kawaida. So namna hiyo, ukihitaji kuitoa hiyo utabonyeza hapo X, then utakuwa umeitoa. So itakuwa namna hiyo. Nafikiri kwa leo tutosheke hapo tuliposoma. Nikutakie maandalizi mema ya kozi yetu ya tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2025 ambayo itadumu kwa miezi miwili mpaka tarehe 30 mwezi wa 9, na kozi yetu ni program mbili, Adobe Photoshop na Adobe Illustrator. So utajifunza jinsi ya kuedit picha, utajifunza jinsi ya kutengeneza posters na logo, lakini pia utajifunza kuchora kwa ajili ya kutengeneza professional logo na illustration zingine kupitia Adobe Illustrator. So usisahau kuregister kwa kutumia namba ambayo nitakuwekea kwenye description. Uta text WhatsApp na utafata maelekezo ambayo yanatolewa huko, lakini pia utaunganishwa kwenye group utakapokuwa uko verified kwamba unahitaji kushiriki kozi yetu. So that's it. My name is Kandi, nikutakie siku njema. Asante.